Kamatia watu 10 wenye akili zaidi duniani. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Kipimo cha IQ ni njia pekee inayoaminiwa kupima uwezo wa akili ya mtu wa kawaida. Binadamu wengi wana IQ ya kuanzia 90 mpaka 110. Lakini watu wachache sana duniani wana IQ level ya kuanzia 140 na kuendelea. Lakini hii hapa listi ya watu 10 wanaoaminika kuwa wana akili zaidi hadi kufikia mwaka 2020. Lakini kumekuwa na msamiati juu ya neno IQ. Wengi hatufahamu juu ya tafsiri yake. Neno hili kirefu chake ni Intelligence Quotient. Lakini kama umewahi kusikia mtu ana IQ maybe 120 au 90, ukweli juu ya jambo hili ni kwamba mtu yoyote mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri zaidi ya umri wake, watu humuita mtu mwenye IQ kubwa. Na ili kubaini IQ ya mtu, tunatizama umri wa mtu kwa matendo anayofanya. Mfano, Jimmy ana miaka 20, lakini anafanya mambo makubwa kuzidi umri wake. Anafanya mambo anayostahili kuyafanya mtu mwenye miaka 40. Ndipo tunachukua umri wake, yani miaka 20, tunagawanya na umri wa mtu anayefananishwa naye miaka 40, kisha tunazidisha kwa 100. Jibu litakalopatikana ndiyo IQ yake, na hiyo ndiyo formula ya kutafuta IQ. Nadhani kiasi nimekufungua my brother and sister. Sasa turejee tutizame watu hawa wenye akili zaidi duniani. Japo wapo wengi, lakini baadhi yao ni hawa. Nadhani hata wewe kwa uwezo wako utakuwa ni mtu mmoja mwenye akili sana duniani, lakini bado haujatuonesha uwezo wako. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Enjoy. Mtu wa kwanza anaitwa Terence Tao. Ni mwanahisabati kutoka Marekani. Alizaliwa tarehe 17 Julai ya mwaka 1975. Anakadiriwa kuwa na IQ level ya 230. Terence Tao aliweza kufanya hisabati akiwa na miaka 2. Akiwa na miaka 7 tu aliweza kufanya hesabu ngumu za level ya chuo kikuu, na akiwa na miaka 20 alipata PhD ama aliweza kutunukiwa PhD. Ilipofika mwaka 2006 alishinda medali ya Fields na mwaka 2014 alipata tuzo ya Breakthrough Prize in Mathematics. Na sasa ni profesa wa mahesabu katika chuo cha University of California, Los Angeles. Mtu wa pili ni Christopher Hirata. Ni mnajimu aliyebobea mambo ya anga. Alizaliwa Novemba 30 ya mwaka 1982. Kwa sasa anafanya kazi katika shirika la mambo ya anga la Marekani, yani NASA. Ana IQ level ya 225. Akiwa na miaka 13 alipata tuzo ya mwanahisabati bora wa dunia na kuweza kupata PhD akiwa na umri wa miaka 22 tu. Na mtu wa tatu ni Kim Am-yang. Anachukua namba 3 kati ya watu wenye akili zaidi duniani akiwa na IQ level ya 210. Ilipofika mwaka 1990, Kim Ang-yang alishika rekodi ya dunia yani Guinness kwa kuwa na IQ kubwa, na akiwa na miezi 6 tu Kim Ang-yang alikuwa anajua kuongea, na alipofikisha miaka 3 tu alikuwa anaweza kuongea lugha ya Kijapani, Kikorea, Kiingereza pamoja na Kijerumani. Na huyo ndio Genius Kim. Namba 4 ni Rick Rosner. Watu wengi hawakuamini baada ya Rick Rosner kugundulika kuwa ana IQ level ya 192 kwa kuwa kazi alizokuwa anazifanya hazikuendana na akili yake. Kabla ya kuwa mwandishi wa kipindi cha Jimmy Kimmel, alikuwa ni dansa wa klabu za usiku, modo na waiter. Namba 5 ni Garry Kasparov. Gary ana IQ level ya 192. Ameweka rekodi ya mchezaji bora wa chess duniani. Pia anajihusisha na siasa kwa kiasi kikubwa, ambapo alitaka kugombea urais wa Russia dhidi ya rais wa sasa Vladimir Putin. Namba 6 ni Galileo Galilei. Licha ya kuwa mwanasayansi mkubwa aliyegundua mambo mbalimbali ya anga na hisabati bila kusahau fizikia, Galileo ameshika namba 6 kati ya watu wenye akili zaidi duniani akiwa na IQ level ya 185. Hadi kufikia mwaka 2017, mwanasayansi huyu hajatoka kwenye top 10. Anajulikana zaidi kwa ugunduzi wake wa umbo la dunia. Nambari 7 ni James Woods. Ni mchezaji wa filamu za Marekani ambapo ameshinda tuzo mbalimbali za Academy. Ana IQ level ya 180. Akiwa na umri mdogo, James alikuwa anaweza kufanya hesabu ngumu licha ya uwezo wake wa mambo ya kisayansi, lakini James aliamua kuwa mcheza sinema. Namba 8 ni Judith Polgar. Ni mwanamke pekee aliye katika listi ya watu wenye akili nyingi zaidi duniani. Hadi kufikia mwaka 2017, Judith alikuwa ana IQ level ya 170. Akiwa na miaka 15 tu aliweza kumshinda mshindi wa dunia kwenye mchezo wa chess. Namba 9 anaitwa Sir Andrew Wiles. Ni mwanahisabati na mkufunzi wa chuo kikuu cha Oxford Marekani. Ana IQ level ya 170. Andrew Wiles aliweza kukokotoa hesabu ngumu zaidi duniani za Fermat's Last Theorem na mwaka 2016 alishinda tuzo ya Abel Prize. Nambari 10 na namba ya mwisho ni Albert Einstein. Ukitaja jina la Einstein unamaanisha genius. Mwanafizikia huyu ameweza kujijengea jina kwa mchango wake mkubwa sana katika sekta ya sayansi na mambo ya anga. Einstein ana IQ level ya 160.
Shukrani sana, na hiyo ndiyo listi ya watu 10 wenye akili zaidi duniani. Enjoy. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Enjoy. Hii ni Real Time TV.